Wahi unaambatana na matukio. Limetokea ile tukio, huyu jamaa akasema uongo, Mwenyezi Mungu kaleta wahi. Imetokea yule kamzushia, wengine wamemzushia Ummul Mu'minina, mama yetu Bi Aisha kwamba kazini kafanya uchafu wa zina, aya zimekuja. Limetokea swala fulani, aya zimeshuka. Wa yuqawimu al-akhlaq, bado Mtume sallam, neema hiyo muikumbuke, unaomba masa bado yuqawimu al-akhlaq, anakunyosheni kitabia. Wa yualiju al-qadaya, na bado anatibu mambo mbalimbali. Tokea watu wametanzwa na kitu, basi Mtume pale anatibu. Fa in iltabasa alaykum amrun, mkitanzwa na jambo au mkitatizwa na jambo, nazala alquranu yuwaddihuhu, Qurani papo hapo inateremka na inaweka sawa. Wayakshifuhu wa yubayinu tafasilahu wa ahkamahu, Qurani inaweka sawa. Kashafa yakshifu, si tunasema kumkashifu, no. Kiswahili tunatafsiri hivyo. Kashafa maana yake inaweka wazi, kupambanua, ndio maana yake inaweka, yani kuna saa nyingine jambo linakuwa limegubikwa, watu hawajui nani kafanya au nini mantiki yake. Alquranu yakshifu alqadaya, inaweka wazi kabisa, hapa limetokea hichi hichi na hichi na hichi, mkosa ni huyu, na jawabu lake hili hapa. Wa ahkamahu, na vile vile Qurani zinakuja pale na kuja na hukumu yake instant, kama hasala ma'akum fi qissati al-Walid ibn Uqba alladhi jaa bi khabari an-nabi bi khabari bani al-Mustalaq wa qala annahum aradu qatlahu wa mana'uhu az-zaka, kama tulivyojifunza katika aya iliyopita, huyu Al-Walid ibn Uqba ambaye alikuja mtume akamdanganya mtume akasema kwamba watu wameninyima zaka, ndio maana mimi sikwenda, na mtume tena akataka kuwapeleka jeshi watu wakauliwa. Hapa Sheikh anauliza hal al-iman yudhaqu, hii neema ya kwa ya sisi tupate imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema lakini Allah habbaba ilaykum al-iman, Mwenyezi Mungu awapendezeni nyinyi kwamba imani ndio the best thing. Je, hii imani inaonjwa, ina dhauku, maanake ina ladha au inaonjwa? Naam, yudhaqu. Sheikh anasema ndio, imani inaonjwa, na kuna watu wanapata utamu wa imani. Kuna watu hii Qur'ani tunavyosoma hapa tukajaribu kusaidiana, tunaipitia, kuna watu wanapata dhauqul Qur'an, dhautu au dhauqul hala, dhauqut tilawa, wana vionjo wa ile Qur'ani. Mtu hawezi kukaa siku moja bila kui so, na imani ni vivyo hivyo. Naam, yudhaku, imani inaonjwa, ina testi yake. Yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam anasema dhaqa ta'amul imani man radiya Allahu rabba, ameonja yani utamu wa imani yule ambaye Mwenyezi Mungu amemridhia Mungu. Yani kuna mtu akishakuridhia kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, mambo yote haya bwana duniani anayapanga yeye, riziki zangu zishapangwa, matukio yangu yashapangwa, mimi nakwenda tu. Ushanifahamu, nachukua sababu, al-akhdhu bil asbab, natafuta kazi, natafuta familia, lakini yote qaddara Allahu ma shaa fa'ala, Mwenyezi Mungu ameshakadiria na alichotaka yeye ndio kitatokea. Dhaqa ta'mu al-iman, Mtume anasema basi ameonja mtu utamu wa imani, man radhiya billahi rabba, yule yote ambaye ashamridhia Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo Mola wake na hukumu zake zote ni za kweli na matukio yote ambayo yatokea huwa yamepangwa na Mola wake. Wa bil islami dina, na hayuko tayari kusarenda na mfumo wote mwingine isipokuwa wa Ukiislamu, kwamba ameshajikubalisha huyu ndo ameonja utamu wa imani, kwamba Uislamu utakuwa ndio mfumo wake, hatofadhilisha mila wala tamaduni wala sheria nyingine za Kiyunani wala falsafa nyingine za kipotofu, ataweka Uislamu kuwa ni dira ya maisha yake. Wa bi Muhammadin rasula, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo atakuwa nani kwake? The role model, the role model, maanake ndio kiigizo, the focus. Kwa hivyo hatafata styles mpya zinazokuja zinazoingia mjini, hatafata mambo no. Yeye huyu kaonja imani. Kwa hivyo mtume kila alichokifanya mtume yeye kwake inakuwa ni role model, kwamba yeye anakuwa ni kiigizo, anaiga kutoka kwa mtume. Tumezungumza hapa katika bidaya ya sura kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi very simple life wallahi, lakini sisi tukijitizama tunaishi so luxurious life, maisha ya ufahari, maisha makubwa makubwa. Na ukiyazungumza maisha simple, kuna wengine wanasema lakini sasa nyinyi tena mnatuletea mambo hayo ya kinini bwana, mbona masahaba walikuwa matajiri? Ya naam, tam Sayyidina Abubakar alikuwa tajiri, Sayyidina Uthman alikuwa ni aghna nas, alikuwa the biggest tycoon. Sawa, alipata utajiri kwa njia gani? Kwa njia za halali, na Uislamu haukatazi watu wasipate utajiri. Uislamu unakataza watu kujilumbikia au kujilumbikizia mamali kwa njia ambazo sizo. That's what Islam prohibits.
Lakini Uislamu kwa unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya mipango yako, unakuwa tajiri. Tamam. Ndio maana tuna zaka. Zaka maana yake huwezi kutoa ukiwa mtu huna pesa eti. Sisi tuna zaka kila mwaka, lazima udeduct, utoe 2.5% of your entire wealth. Ukiwa na mifugo, ukiwa na dhahabu, ukiwa na whatever business, ukiwa na majumba, ukiwa na ukodisha. It's a lot of types. Lakini tulichokatazwa sisi ni kwamba tena ile kwamba alhakumut takathur, kwamba ndo nyinyi kumekughafilisheni. Mwenyezi Mungu anasema atakathur, manake tena ukawa hutosheki. Ukipata nyumba moja unataka tatu, ukipata tatu na yani we huna time ya ibada, husaidii watu. Waswahili wanasema kuna wengine wana mkono wa buli, mkono wa buli umepinda. Shekhe, Mungu akubariki vote hivi. Basi wewe hutaki kutoa sadaka hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, hutaki kufanya chochote shekhe. Mungu akupa elimu, umekuwa mnyimi, umekuwa wewe tena mpaka uitwe na watu fulani, umepewa neema yote Mwenyezi Mungu.